Kazi yetu hakuna, ni wewe tu mwenyewe tu.
Zaidi ya wakulima 200,000 wa kahawa humu nchini wanatarajiwa kunufaika na mpango wa serikali wa kufufua na kuboresha sekta hiyo. Mpango huo unaendeshwa na serikali kuu kwa ushirikiano na muungano wa KPCU unawaleta pamoja wakulima wa kahawa kutoka maeneo yanayokuza zao hilo nchini ili kujenga ubora kutoka mashambani. Aidha, mpango huo unalenga kuwawezesha wakulima kwa mbinu za kisasa za kilimo za kahawa ikiwemo mbinu za upanzi, utunzaji wa kahawa shambani na hata baada ya mavuno. Juhudi hizo zinalenga kuongeza uzalishaji wa zao la kahawa nchini na hata matumizi yake ndani ya nchi, ikiwa kwa sasa ni 3% pekee.
These coffee extension champions would assist the farmers at the grassroots level or the ward level in terms of improving their yield and their quality and improving in terms of production, because the main agenda of this program is to raise the production from 50,000 metric tons to 150,000 metric tons or above that, so that the dollar inflow or the farmers can be happy in terms of their revenues.
So we'll be looking at all those parameters, insect management, and don't forget soil and water management, so that we mitigate even against the climate change and the issues of soil infertility, so that we can then regenerate our farm.
We are here to fill the gap between the farmer and the market. So kazi yetu hapa sana sana ni kuongelesha mkulima at least ajue kwenye hii pesa inatoka kwa kahawa.